Mengi, lolote linaweza likatokea kwa mtu yoyote wakati wowote.
Mm. Ni kweli.
Kikubwa ni kustahimiliana,
Sawa sawa.
kusameheana, kuangalia vile jinsi ambavyo maisha yanakwenda hivyo.
Mm. Sawa sawa.
Ndiyo,
Tukianza na swala zima la ndugu yako, rafiki yako, naweza nikasema pia kaka yako, Mwijaku kwenye hili ambalo limetokea.
ndiyo, ndiyo. Mm, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tuanzie hapa. Una lipi la kuzungumza kwanza kwenye hili ambalo limetokea kwa Mwijaku?
Kwa lililotokea kwa kijana anayeitwa Mwijaku though, tuna hamu ya kumfahamu Mwijaku huyo ni Mwijaku gani?
Ni kabisa kabisa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa mfano nyinyi kaka zangu,
Mm.
mmoja wenu mwanamke wako ametoka ameenda kupigana na mwanamke mwingine, kisa ikisemwa wanakugombea wewe, mfano kakangu au wewe hapo.
Mm. Mm.
Sasa wewe kakangu unakuwa unakosa gani?
Hauna kosa.
Basi huyu kijana Mwijaku kuna mahali inabidi aachiwe aendelee na mambo yake, na ni wakati wa kengele ya hatari tunapopigiwa sisi kina dada, kina mama, hawa wanaume hatujawazaa.
Ni kweli. Ya hatari. Mm.
Wanaume misimamo yao haswa wa Kiafrika inafahamika. Mwanaume wa Kiafrika yani usimchunguze sana. Mwisho wa siku atakuchosha, usimng'ang'anie sana. Mwisho wa siku atakuchosha au atakupeleka jela.
Mm. Mm.
Jikumbuke wewe, jitazame wewe, na kilichowakuta wale wanachuo ndicho hichi ninachokizungumzia.
Mhm.
Jamani, ni wanachuo, vijana wetu, wazazi wenu wanahangaika kuhusu ada, wanalipa ada, walimu wanahangaika wanawafundisha, yamkini mnafika vyuoni mnaenda kugombea wanaume. Huzuni sana,
Ndio, like, yes.
Ni jambo la kusikitisha.
inasikitisha sana.
Mm.
Na jifikirie, mama yake Mary anajisikiaje? Baba yake Mary anajisikiaje sasa hivi?
Anachanganyikiwa kuamilia.
Yani kwa ufupi, kwa ujumla wote wazazi wao wanajisikiaje?
Mm.
Ni aibu. Wanachuo, ifike mahali mmeamua kwenda chuoni, someni. Na takwimu zinaonyesha kwamba vijana wadogo ndo wana maambukizi makubwa ya ukimwi kuliko watu wazima.
Mm.
Na kwa namna hiyo tena takwimu zinasema idadi kila mwaka inazidi kuongezeka.
Inaongezeka.
Inasikitisha sana.
Ndio.
Inaonyesha vijana wameendekeza sana starehe, wameendekeza sana mahusiano.
Penzi.
Mkiambiwa subirini, mkiambiwa subirini mpaka mmalize masomo, msubiri basi. Mna haraka gani?
Ndio.
Ndio.
Lakini Damai umesema kwamba Mwijaku bado hajajulikana ni Mwijaku gani.
Ndio.
Yes, zote tunamuona Mwijaku huyu tunayemjua influencer yuko Kalelax na familia yake wana enjoy.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini kutokana na watu kuwa huyo dada ni famous, ni mtu ambaye amejihusisha na sanaa pia, watu wanahisi ni Mwijaku yule tunayemjua.
Mm, mm. Mm. Wengine wanasema ni Mwijaku huyu huyu Burton. Wengine wanasema wanaoifahamu sheria, wanasema huenda sio huyu.
Mm. Okay.
Lakini mwisho wa siku ni Mwijaku.
Mm.
Na kama ni yeye Mwijaku huyu huyu Burton influencer, basi amepata mke.
Mm.
Kapata mke.
Sana.
Kapata mke, mke mwenye staha. Jamani, mkiambiwa muoe wake wasomi, ndio hapo sasa mtaelewa.
Ndio mtaelewa.
Na
Na za chini chini zinasemekana kwamba sio haya tu, mke wa Mwijaku kuna mengi ambayo alishavumilia kwa mumewe.
Na mi
hajavumilia bwana sana, mbona wanaonekana kila siku wana furaha na mume wake jamani,
Mi nikuongezee kitu hapo kwenye swala alilolizungumzia.
Ndio.
Nakumbuka nilipita kwenye page ya Juma Lokole, my bro.
Ndio, ndio, ndio.
On the time ambao nimepita kwenye page yake nikakuta screenshots akionyesha chat zake yeye na Mwijaku ambaye ndiye huyu tunamzungumzia, ni mfanyakazi wa Clown na nini na nini na nini and all that.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Tulisoma zile screenshot na kwamba alichokizungumza ni alikuwa akimuomba sana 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 Juma asiposti hizo video, kwa maana Juma Lokole ni mtu wa kwanza kuzipata zile video kwa mara ya kwanza kabisa, na baada ya kuzipata zile video alichokifanya Ni aliziposti, lakini baada ya Mwijaku kumuomba siziposti, atamharibia ndoa yake, mkewe atazungumza sana.
Mm. Mm. Mm.
Juma alienda akazifuta.
Mm.
Lakini kwa mujibu wa zile chats pia alizungumza Juma akasema nisipoziposti mimi basi jua zitapostiwa sehemu nyingine, na hasa kwa Mange Kimambi.
Mm. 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 Mm.
Na kama hatukosei kile kitu kimetokea vile vile ambavyo Juma alizungumza.
Mm. Mm.
Kwa maana zile chats zilizopostiwa zilikuwa ni za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana hili sakata lilitokea ndani ya Ramadhani, na aliomba sana kwa sababu yuko kwenye mfungo.
Mm. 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 Kwenye mfungo
Uliona pia.
niliona kwa umakini kabisa chats za Juma na Mwijaku. Mwijaku akiomba kwamba posti ile ifutwe na Juma.
Sana.
Na hapo sasa ndiko ambako tunamuhusisha Mwijaku huyu Burton kwa 100%.
Mwijaku kwa 100%. Sawa sawa.
Lakini na mimi ninarudi pale pale. Wewe ndugu yangu Niwa, wewe uko na shughuli zako, mke wako ametoka ameenda kugombana na mwanamke mwingine, wanakugombania wewe Niwa. Sasa wewe Niwa unakuwa unakosa gani?
Hauna kosa.
Wewe mwandishi wa habari wa kiume unakuwa unakosa gani?
Hauna kosa.
Kwa hiyo narudi pale pale, kuna nafasi ambayo mwanamke inabidi apite. Asijisahau sana. Hawa wanaume jamani wapo tangu enzi za mababu, wanaume wapo. Tusimame kwenye njia zetu kama wanawake, tufanye kazi zetu bila kutetereka. Lakini mtindo wa wasichana wadogo kujihusisha na mahusiano na waume za watu umekithiri. Na hiyo basi ndio maana narudia tena, hata takwimu za kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana wadogo inazidi kuongezeka siku hadi siku. Unamkuta mbaba kashakaa na maradhi yake, unaenda unamvaa, mwisho wa siku unaenda kuambukiza vijana wenzako, hali inakuwa sio shwari. Kwa hiyo vijana wadogo zangu, watoto wangu, anzeni kujilinda tangu mpo vyuoni, ili mje kuwa wanawake mnaoeleweka.
Hali inakuwa ndivyo sivyo. Okay.
Yawezekana kabisa mimi nisingejilinda na kujisimamia tangu nikiwa chuoni, leo hii nisingefika hapa.
Ni kweli.
Basi ni wakati sasa wa kuamsha wanawake wa Kitanzania. Jamani, achaneni mabinti wa Kitanzania na waume za watu, watawapeleka pabaya.
Sawa sawa.
Mary huyo unaambiwa kwa kosa lake juu chini juu chini, miaka 7 jela.
Allahu.
Mahakama ikimwonea huruma miezi 6. Tena na kama hajazoea na ndio mara ya kwanza kutenda kosa aina kama hili.
Okay.
Kiko wapi? Kwa nini unamng'ang'ania mume wa mtu?
Na ni mume wa mtu.
Kwa nini?
Na chuo ana sasa.
Na chuo hana tayari. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa maana elimu yake ndio imeishia hapo. Taaluma yote.
Nimeambiwa Mary kwa sasa anataka kujitoa roho. Muongo bwana, Mary mdogo wangu, mtoto wangu hawezi kujitoa roho. We mtu ana act kwenye video vile, anacheka, anatabasamu, anacheza muziki.
Na anataka anamnyoa mwenzie kwa kutumia kisu.
Mna anatutishia. Anatutishia tu. Tunamnyoa mwenzako kwa kutumia kisu. Mimi jambo ambalo limenisikitisha sana, lakini jambo ambalo linawakumbusha mabinti zetu, linawakumbusha wadogo zetu kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Sawa sawa.
Usijikute unamuweza au basi unaniweza sana basi ndio unichakaze. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mtu sheria itapata mkondo wake. Ndio.
Sawa sawa.
Ndiyo, lakini Damai, pale kwenye ile video tuliwaona mabinti kama wawili hivi, watatu, na yule aliyokuwa anachukua video japokuwa kuongea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa tetesi zilizokuwepo ni kwamba aliyestopishwa chuo ni Mary peke yake. Tukienda na haki dada yetu, wewe unasemaje juu ya swala hili?
Mary kustopishwa au kusimamishwa chuo ni sawa. Lakini inasemekana yule aliyekuwa ananyolewa nywele, yule ambaye alikuwa anatuhumiwa, unaambiwa alikuwa anakaa na Mary. Mary anamlisha, anamvisha na mambo yote, lakini mwisho wa siku akaanza mahusiano na huyo Mwijaku wa Mary. Lakini kwa muktadha, ukitazama tukio zima lile, unaona ni haki kwanza Mary asimamishwe. Yule mwenzie tena ndo mimi aliniuzi kabisa. Yule mwenzie alikuwa kama vile yani anachochea, tutaenda kusema darasani, watatangaza. By the way, tumejua hasara imekuwa kwao. Naam.
Sawa Dama, hili limetokea mpaka sasa hivi kama ambavyo unasema kwamba hatujui kwamba ni Mwijaku huyu hapa ambaye tunamfahamu maarufu, lakini pia umezungumzia kwamba Mwijaku amepata mke.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wanafahamu Mwijaku na mke wake walianza chuoni huko wakati wanasoma mpaka wametengeneza familia na mambo mengi huwa yanatokea na nini.
Ndio. Ndio.
Kwenye hili endapo Mwijaku atakuwa ni yeye, unahisi kitu gani inatakiwa akibadilishe kwenye maisha yake ili pengine hata kama mke wake anamkosea siku moja asichoke hivi ambavyo anamvumilia?
Ah, Mwijaku aache kuchepuka chepuka, aache, aache. Ndiyo, nampenda sana, ni swaiba wangu, japo ni ngumu wanaume wengi wa Kiafrika wanapenda sana kutamani wanawake. Kwa hiyo ile inaweza ikawa ni ngumu kidogo, lakini namuasa aache, kwa sababu level zake alizofikia ni level za kimataifa sasa hivi. Amekuwa mfano wa wengi, ndio maana inatokea hata likisikika jina lolote la Mwijaku watu wanajua ni yeye, ni yeye. Yaani kuna upande na mimi nauona kwamba ni yeye, lakini kuna upande nauona kwamba naweza kuta labda sio yeye, lakini kuna vitu ukiangalia unaweza ukahisi kwamba ni yeye. Kwa hiyo ipo katikati. Ndio.
Mwijaku huyu huyu anasema Diamond hawezi kufanikiwa na uzinifu. Yaani kwamba kama anataka aendelee kufanikiwa aache uzinifu na aache kuwaharibu mabinti. Mwijaku huyu huyu anahusishwa na tukio hilo hilo ambalo huwa anamsema Diamond.
Mtanisamee, Mwijaku na Nasib yani Diamond Platnumz wamepishana kidogo tu, ni vile tayari Mwijaku ameoa, Diamond Platnumz hajaoa, wamepishana hapo tu, lakini kuna tabia wanaendana, tabia ambazo 99.999%, narudia tena, za vijana au wanaume wa Kiafrika, wanaume wa Kitanzania wanazo, kuanzia mababu zetu, mababa zetu, makaka zetu, na Mungu awaepushe watoto wetu. Na sio tabia nyingine, ni za kutamani kuona visketi vimepita, mtu anatamani, kidada kimepita anatamani, anatazama kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Jamani,
Hiyo ni tabia ambayo Mwijaku anaendana sana na Diamond.
rizikeni na mlicho nacho, rizika, mtazame. Juzi Nasib ameenda Nigeria, Lagos. Habari zimekuja nyingi za kina Diana, za kina nani na nani na nani. Though ndio tabia za kaka zetu, hatuna jinsi, lakini hivyo ndivyo. Na sitaki kuamini kwamba kaondoka pakavu. Ngumu sana.
Hutaki kuamini kama kuondoka pakavu Nigeria. Watu wanasema hiyo ndo sababu ya kumwacha dada bwana kwenye ile safari.
Mtanisamee, ngumu sana. Hapana, dada bwana, dada ana kesi zake nyingi sana. Ana kesi zake nyingi sana.
Sababu sio hiyo kwamba watu wanahisi kwamba Diamond alimwacha kwa sababu kule aliona atabanwa banwa, hatakuwa huru kufanya vitu vyake.
Zuchu kumbana Diamond Platnumz ndio kawaida yake. Tuliona hata kwenye sherehe ya Jux ya hapa Bongo walipoalikwa, Diamond alikuwa anabanwa na Zuchu mpaka Diamond mwenyewe kuna wakati kama akawa anamkwepa, lakini kilichofanya mpaka Zuchu hajapanda ile ndege, kwanza naweza kusema ni wivu wa mapenzi uliopelekea mpaka Nasibu akamwambia bwana, ndege yetu imejaa. Imagine ndege, of
Serious, akamwambia ndege imejaa.
Hiyo ndege imejaa.
course aliambiwa ndege imejaa, akaambiwa nafasi hakuna. Mimi sijajua ni malezi au ushamba wangu au nidhamu yangu. Mwanamke ambaye unajiheshimu, kuna wakati achia, sema hii safari ya wanaume, ngoja nimwache mwanaume aende. Ikifika wakati sema hii safari nikiitazama kweli na mimi nafaa kwenda. Na pia mtazame partner wako, ile expression yake, face expression yake, ile expression yake inaweza ikakupa majawabu, yakakusaidia usiaibike. Ndio maana leo hii nampenda sana Zuchu, napenda sana nyimbo zake, lakini imagine ameshona magauni matano alafu Nigeria hajaenda, kashashona hajaenda.
Mpaka sare alisha hatari.
Na ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia msanii ambaye angeamua kuteke flat nini ta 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 yuko Lagos, lakini imebidi asiende. Na kingine inaonyesha ni hasara ya kujihusisha Kwenye mahusiano na bosi wako, haswa mahusiano yasiyo rasmi.
Boss.
Kwa hiyo wanawake, bado mimi sichoki, naendelea kuwaasa na nawaasa kwa sababu nakumbuka kabisa mimi nilianza kazi nikiwa binti mdogo sana. Kwa hiyo sisahau njia nilizopita na zilinikomboa, na mimi nawakumbusha usiwe na mahusiano na bosi wako, baki mpaka wakati ule muafaka. Ukipata kijana wako mmoja mkaelewana tena official, tulia naye huyo huyo.
Huyo
Mambo ya kujichanganya changanya yana hasara kubwa.
anasa
Na ukimzungumzia Zuchu leo, unazungumzia mwanamuziki ambaye yuko hatarini kwenye kazi yake ya muziki kwa kile kinachoendelea kwa sasa. La kwanza, anaweza akaachana na lebo yake iliyomfanya tukamtambua. Pili, akakosa amani ya moyo, akaachana na mwanaume wake. Tatu, akapata hasara ya maisha. Huenda akapata faida, lakini kwa awali lazima aanze kupata hasara.
pata
Kwa sababu mpaka kuanza kujijenga upya yeye kama yeye ni gharama na vinginevyo, uvumilivu, nyumba haikaliki, kubwa la maadui. Mama Dangote kila siku anatikisa nyavu. Bwana asikwambie mtu, kuzaa ni jambo jingine.
ni hatari.
We mtu akuletee masahara kwa mtoto wako utaweza? Eti bibie we utaweza? Kuzaa ni jambo jingine.
Nasikia watu kila saa bwana wenzako waolewa we huo.
Nasikia
Kila
Ule wimbo bwana, wanasema pia kuna namna
unahusu.
na wimbo na maneno ya kutisha, wenzako waolewa, mbona wewe uolewi? We sijui uwezi usafi, sijui uwezi. Inatisha. Inatisha sana. Lakini inapotokea wewe huelewani na mama yake, huelewani na dada yake, na yeye yuko mazingira hayo hayo, anaona atatunga nini? Atatunga nini Nasibu? Si atatunga wimbo
kila anachokiona
Na kuna
anachokiona.
msamiati unasema uelewani na wakwe.
Kwa hiyo mtihani mkubwa. Naam.
Watu wanasema hivi kwamba Jux huenda amekasirika Zuchu kutokwenda Nigeria na ndio maana akamuunganishia Diamond na Diana.
Ndiyo.
Ni kweli?
Urafiki wa Jux na Diamond Platnumz ni urafiki wa kitambo kirefu kidogo, na ni urafiki wa zaidi ya urafiki. Wewe unadhani Simba ni wa kutoka hapa Bongo kwenda kumfuta machozi Jux Lagos? Simba katulia kabisa. Simba anayelipwa bilioni milioni 600. Juzi kati tumeona na kina Davido, lakini ametoka ameenda zake Lagos kumfuta machozi Jux.
kumfuta machozi.
Wewe hujiulizi, wana urafiki wao mwingine, na kwamba Zuchu haja
Urafiki mwingine huu ambao sasa ndio tupe kodi ambao urafiki wao.
mkiwa wakubwa mtafahamu, lakini wana urafiki wao mzuri tu.
Lakini kwa ujumla ni kwamba Jux na Diamond wana urafiki wao mwingine
Wana urafiki wao mwingine in smart way kabisa.
tofauti na huu tunaouona.
Lakini Damai, mimi kinachonishangaza zaidi, kwa nini Diamond is like hataki kumexpose international Zuchu kama ni mpenzi wake?
Ndio.
Kwa sababu wa Nigeria walivyoona Diamond yupo karibu na Diana, wakamwataki Diana na kumwambia kwamba utamweleza nini Fantana? So means kwamba wao wanaelewa kwamba Fantana ndo mpenzi wa Diamond, lakini hawajui, wanajua Zuchu ni msanii, maybe naweza kusema hivyo. Wewe jamaa unasemaje?
Salamu ziende kwa Zuchu tu, mdogo wangu, mtoto wa anti yangu. Mapenzi na kazi vitu haviendani. Nimeshamshauri mara nyingi, na kiukweli Nigeria hawamfahamu Zuchu to that extent, wanamfahamu Fantana. Na Zuchu akae atafakari vizuri kuhusu muziki wake. Narudia mpaka nahisi atakuja kujisikia vibaya Zuchu, sipendi, ila naongea kwa mara ya mwisho mwisho. Akae vizuri, atafakari kuhusu muziki wake, atafakari kuhusiana na maisha yake, ya familia yake, kwa sababu kuna habari nyingine naambiwa Zuchu sasa hivi anamkataza mama yake Khadija Kopa kupiga show za aina fulani, show za maeneo fulani. Na ukiangalia ni show ambazo zilimsomesha Zuchu, zilimkuza Zuchu, mpaka leo hii amefahamika, ametangazwa na kina Diamond Platnumz. Kwa hiyo angejikita tu kuboresha maisha yake na ndugu zake na mama yake, ujenzi na kadhalika, Angekuwa binti mzuri zaidi. Ni binti mzuri, lakini angezidi kuboreka.
Yeah. Yeah.
Na nyumba inaendeleaje nyumba mpaka sasa hivi?
Sawa ndio.
Nyumba ilikuwa inajengwa wakati wamegombana. Sasa walivyorudiana sijui kama aliendelea. Tafanya tafiti.
Yeah. Sawa, tubaki kwenye ya Nigeria bwana. Ndoa ya Jux na Priscilla ilianzia Dar es Salaam, mambo yakawa ni mengi sana.
Ndio.
Lakini taarifa ya kwanza tuliambiwa kwamba Priscilla amekubali kubadilisha dini na kuwa Muislamu na tukatajiwa mpaka jina. Lakini Nigeria tunaona mambo yamekuwa tofauti bwana. Ndoa ya kimila, mara ndoa ya kanisani tena, watu wanajiuliza huyu Jux kafungishwa
Ndio.
Ex Kaiafi.
ndoa, binadamu wa kwanza kufungishwa ndoa tatu tofauti.
Unajua jambo la dini ni muhimu, lakini kufunga ndoa ndio muhimu zaidi. Wajua ukisema dini ni muhimu, lakini ndoa ndio muhimu zaidi, kwamba wanakuwa mwili mmoja tayari wameshaoana.
Ndo ndoa ya Kiislamu na Kikristo kwa wakati mmoja.
Sasa hapo sasa ninachofahamu kuhusiana na mama yake Priscilla, yule mama ni mlokole, mlokole kabisa pase. Imekuwaje hata mimi nimeshangaa kuona ndoa ya Kikristo ndoa anayofunga, na ile waliofunga Jux na Priscilla ni ndoa ya Kikristo. Mimi jambo ambalo naona Mungu asimamie tu kwa kweli, lakini ile ni ndoa ya Kikristo na wengi tumeshangaa, lakini hali halisi ndio hiyo. Wajua familia kipindi kama hiki wanakuwa na mambo mengi, mengine watapenda kuyatangaza, mengine watafanya siri, lakini vitendo ndo vitayaweka bayana. Kwa mfano, Priscilla tayari ni mjamzito, familia haisemi kitu. Kwa hiyo mpaka miezi itakavyozidi kwenda tutamuona Priscilla tumbo linazidi kuwa kubwa, kwa hiyo tutapata wenyewe kujua what is what. Yeah. Lakini hivyo ndivyo nadhani wameamua tu, kuna mambo waseme, kuna mambo wasiseme, hivyo ndio.
Yeah. Sawa, huko tutoke bwana, tumezungumza sana. Kuna mambo mengi sana mjini. Zailisa Haji wewe ni moja kati ya mtu ambao umepiga piga nao story wakati wameachana.
Ndio, ndio.
Au hujazungumza nao sana lakini mli dokoa dokoa. Lakini kama watu wanasema ni mapema sana Haji kujiingiza tena kwenye kutaka kuingia tena kwenye maisha ya ndoa.
Sawa.
Kama ange relax kidogo akatafakari akaingia baadaye sana, lakini imekuwa haraka sana kwa Haji.
Unajua kaka yangu Haji ni mwanaume ambaye naweza nikasema pia ni entertainer. Smart man, mtu fulani hivi, lakini pia ni entertainer. Lakini namuasa kaka yangu asije akatu entertain kupitia utu wake. Huku ndiko anakoelekea. Anataka atu entertain kupitia utu wake. Ni mtihani mkubwa sana.
Yeah.
Ajiangalie. Uharaka ameufanya. Amefanya uharaka sehemu ambayo haina umuhimu wa kufanya posti.
Yeah.
Yule dada anacheza kangamoko.
Unamwacha Zailisa unaenda kuoa Kangamoko.
Ameoa kangamoko, na mimi naamini yule kangamoko ipo siku atatulia, na huenda labda Mwenyezi Mungu kampangia, atatulizwa na kaka Haji. We never know.
Anasema wamekuwa wote maisha ya Kariakoo, kwa hiyo anamjua vizuri sana kaka.
Lakini yule mwanamke kabla hajaanza kucheza ukangamoko aliolewa Tanga.
Ndio tena.
Alivyoolewa Tanga akawa anakuja, ndoa ilivyomshinda akawa anakuja Dar. Wakati anakuja Dar kucheza kangamoko, same time yule mume wake mbona unacheka?
Amekosa na Kangamoko, tuendelee na habari.
Nimefurahi na Kangamoko eh.
Yule mume wake, haya sawa, yule mume wake akawa anakataa kumpa talaka.
Amefurahi na Kangamoko.
Kwa hiyo kesi ikafika mpaka mahakamani. Kesi ni kubwa kisasa. Kwa hiyo wana kesi mahakamani, yeye Kangamoko na mume wake.
Na mume wake.
Kwa hiyo na alipokuwa akifika hapa sasa ndipo alikuwa anacheza kangamoko. Mpaka juzi kati anakutana na kaka Haji.
Kwa hiyo inawezekana Haji pia kakoshwa na Kangamoko.
Inawezekana. Inawezekana. Na inawezekana akatulia yule dada. Ya, inawezekana kabisa.
Lakini sasa ndo kaka Haji aoe Kangamoko alete ndani.
Kaoa. Wanasemaje? Anatarajia kuoa.
Anatarajia kuoa.
Anatarajia kuoa.
Ni kadada kazuri, kabinti kazuri, ila kamechangamka changamka hivi, na you never know akiwa ndani anakuwaje na kaka yetu. Kwa hiyo acha tumpe heshima yake. Girlfriend wa kaka ni wifi yetu, wacha tubaki hapo.
Yeah. Kwa jinsi ambavyo umemwona huyu binti inaonekana unamfahamu pia background yake.
Ndio.
Ukienda ukichukua maisha ya Zailisa na Haji, unaona Haji atakuwa kuna namna amepoteza au amewin. Yaani ukifananisha maisha yake na Zailisa walioyaishi.
Watu wanabadilika. Unajua huyu Kangamoko anaonekana amepata shida sana. Kucheza kangamoko sio mchezo. Kila mtu anakushikashika. Guys,
Si mchezo.
Kila mtu anakushikashika. Yani elewa hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo akipata mtu mmoja tu anayemshika inakuwa ni relief kwake, anaweza akabadilika. Kwa hiyo wanawake huwezi kuwalinganisha. Zailisa naye ana vitu vyake na ana collection yake, lakini huyu pia ana vitu vyake. Kwa hiyo you never know. Mimi napenda sana kuwaombea kila laheri, kila mwanamke afanikiwe.
Yeah. Yeah.
Wajua mwanamke akiteseka vinateseka vitu vingi sana.
Umesema huyo mwanamke na mume wake ambaye alikuwa amemuoa wana kesi kwa mahakamani.
Ndio, ndio.
Lakini dondoo ambazo nimezipata pia ni kwamba bwana mume wake anamtafuta na baada ya kuona hizi mambo zinazoendelea amevurugika.
Ndio, ndio anamtafuta na bado hajapewa talaka.
Alipewa talaka.
Yes.
Kwa maana yake Haji kama anataka kuoa, anataka kuoa mke wa mtu.
Ndio, lakini yule mwanamke hajapewa talaka, kesi iko mahakamani, anatafutwa na mume wake, na ni kweli mwanamke anayecheza kangamoko. Yaani dunia nzima, yani huko Yombo wapi, amemkimbia mume kitambo kidogo.
Maana yake amemkimbia mume.
Ni mambo ya kusikitisha kiukweli, ni mambo ya kusikitisha, lakini wanawake tuwe na desturi ya kuombeana heri. Never know, mwanamke anaweza kabadilika, anaweza matatizo yake yakaisha na mume wake na maisha mengine yakaendelea.
Endelee.
Yes.
Yeah. Wanasema tukiona ndoa za watu maarufu hawa ni jambo linalopendeza kuona watu wanastiriana na nini, lakini wanasemaga pia haichukui muda, unaanza kusikia hili lile.
Ndio.
Hatuombei hayo bwana. Dada yetu Esha Buheti na footballer wake bwana.
Zangu.
Taarifa ambazo tumekuja tu hapa tunaambiwa nayo kimenuka bwana na moto unawaka.
I say, kiukweli nimesikitika sana. Ni kazini yangu ule, tunaelewana miaka dahali Esha. Nimesikitika sana, lakini sitaki kuzungumza sana kumnyoshea mtu kidole, lakini kwa jinsi Esha alivyo na mwanaume wa aina ile, mitihani isingekosekana ya hapa na pale. Kwanza ni uungwana na ustaarabu wa Esha tu wamefikishana mpaka pale leo. Kiukweli kabisa ni hali ya kusikitisha mno, na nimempigia kazi, naona simu inaita, lakini nitakwenda kumtembelea nijue yaliyojiri ni yapi.
Au jaribu kumpigia tena.
Ila gomvi lipo, gomvi lipo, gomvi lipo lele lele, na amegombana kweli, na ukijaribu kambini Mwanza huko, mwisho wa siku wakageuza kibao, wakawa na mahusiano, akawa mama mwenye nyumba mbaya zaidi.
Pigia bwana kazi usikie. Akawa mama mwenye nyumba.
Yule binti akaanza kuishi humo humo ndani na Esha, na yule bwana yumo mle ndani na Esha yumo mle ndani, ana yani wake wawili.
Bwana na wake wawili bila kujuana.
Kwa kweli wanaume, mbo badilini tabia hizi jamani, mtakuja kufa. Wanawake siku hizi wanahangaikia sana mahusiano yao. Jamani, mtakuja kuuawa. Ndio maana vifo vya siku hizi vinakuwa vifo vya kutisha sana. Jamani, acheni kaka zangu, acheni. Wanawake wako wengi tena kama yule washangiliaji wako wengi sana wa Singida nini sijui the big star, washangiliaji wa kike wako wengi sana kweli, mpaka uende kwa rafiki wa mkeo.
The big star.
Sio sawa hii. Mnakuwa maadili yetu mnayaharibu. Esha mwenyewe ana watoto pale, yani sio sawa. Ifike mahali hebu iangaliwe kwa ufasaha, na ndio maana kweli yule mama Gwajima yani tunampa kazi kubwa sana. Yani ifike mahali hebu tupunguzeni kwanza kaka zangu, hebu tupunguzeni kwanza. Ndio.
Yeah. Umesema kwamba kwa aina ya mume wa Esha amevumilia sana, ni kwamba haya uliyatarajia tu. Ni aina ya mwanaume gani?
Kachangamka sana yule kaka, kachangamka. Unajua Esha mstaarabu fulani. Mstaarabu, ana hulka yake ya kike, lakini yule kaka kachangamka yule. Kachangamka, sije nikaongea mengine hapa nikashangaliwa. Kachangamka sana. Kachangamka sana sana, kachangamka sana. Na nilikuwa kwenye vijiwe, baadhi ya watu wakawa wanashangaa. Na ndoa kabisa. Walikutana wapi? Hivi Esha anamjua kweli huyu kaka? Yaani ilikuwa kama na mimi nashangaa. Kwa hiyo mpaka kufika hapa walipofika. Esha ni mwanamke wa nguvu. Na ukimzungumzia yule mume wake Esha, unazungumza wanaishi nyumba moja, mama yule Amadi, Esha, mdogo wake, baadhi ya ndugu zake yule Amadi, wote wanaishi kwa Esha na Esha mwenyewe. Sasa usitake kujua mengine, wanakula vipi, wanalala vipi, wanavaa vipi, yani wewe usitake kujua. Wewe jua tu Esha ni mwanamke wa aina gani. Hiyo ndo Dar es Salaam. Unaambiwa ukija na jembe utalima lami.
Utalima lami. Huyo ndo Maimartha wa Jesse bwana. Tupo pia Maimartha Design bwana.
Ndio, ndio.
Mishono ya Nigeria umeiona, shughuli Dar es Salaam inakuja. Hebu ambie bwana.
Tarehe 28 jamani, mishono mje hapa Maimartha Design. Na unaambiwa tarehe 28 mchango wa harusi ya Jux 500,000. Sasa piga mahesabu. Kushona nguo yako ya kisasa Maimartha Design bei gani? Mchango hakikisha umechanga kwenye shughuli ya Jux ya tarehe 28 500,000. Na unaambiwa kwenye shughuli ya Jux inakuja ndege. Huwa lazima ukiwa unataka kwenda Nigeria au ukiwa unataka kutoka Nigeria kuja Bongo, lazima usimame kidogo Kenya, ubadilishe ndege ndio uje hapa. Inatoka ndege moja kwa moja kutoka Nigeria. Jamani, Jux ameoa. Jux ameoa jamani.
Lakini Damai hapo hapo nasikia bwana, hata safari ya Nigeria ilikodiwa ndege ya watu wote kutoka Dar kwenda Nigeria, lakini Diamond bwana nasikia akawaficha watu ili waonekane ile ndege wamekodi yeye na Ommy Dimpoz.
Ndio. Sasa sio kuwaficha tu. Hadi Zuchu aliambiwa imejaa.
Unasikia wakakataliwa kabisa kurekodi mule ndani ya ile ndege.
Kuwaficha watu nini? Alikuwa na rekodi Ommy Dimpoz kidogo watu wengine.
Yani watu wengine wale kina Noel nani, watu wengine ambao hatujawaona kwenye ile ndege.
Inasemekana.
Kaka aonekane kakodi yeye.
Sasa unaambiwa ilivyoenda ndivyo ambavyo itarudi nyingine kutoka Nigeria mpaka Bongo. Unaambiwa humo ndani waziri wa sekta husika ya burudani anakuwepo, wa Nigeria wa uhakika, wapopo mpaka wapopo tena, mastaa, wanamziki, sijui nikwambieje. Jux, umejua kutuvua aibu mdogo wangu, umeoa.
Kao.
Jux kaoa. Alafu unajua Jux ameoa kwenye familia ambayo tayari ni mastaa. Yaani niliokuwa nawasikia wote na kuwaona na kutamani hata kuona waki hang out na Watanzania, niliwaona kwenye harusi ya Jux. Kina Rita, kina Vicky James, wote niliwaona. Na unaambiwa Davido huko katangaza kabisa takuwa Tanzania kwenye harusi ya Jux. Jamani, mna nini tena ndugu zangu, na nyie muoe. Mtupeleke hata Malawi.
Nikaona mtu comment anasema sasa heka heka zote hizo za harusi alafu bado mambo ya kupandikiza.
Hesi vimetoka kwa Jux